Mambo vipi ladies and gentlemen, karibu kwenye Simulizi Arena na huu ni ule muda wa kupata entertainment updates. And guess what? Niko hapa kukujuza kuhusiana na story ambayo kwenye siku mbili tatu hizi ndio story ambayo imeshika vichwa vingi sana vya habari. Sasa mimi nataka nikusanyie matukio yote nikuletee story moja ikiwa ina vitu vyote. Yaani ukisikiliza hii basi unaisikiliza ukiwa umeshiba kuelewa ni nini kinaendelea hapa kati. Sasa hii story bana imeanza kuzuka baada ya Diamond Platnumz kuonekana kwenye Trace Award ambazo zilifanyika huko nchini Rwanda akiwa na familia yake. Nikisema familia yake nazungumzia Mama Tiffah Dangote, nazungumzia watoto wake watatu akiwemo Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia mtoto wa Tanasha Donna Nasib JR. Lakini alikuwa amekosekana mtoto mmoja tu hapo, kama ume notice hicho. Watu wengi wakawa wanasema mbona hatumuoni Dylan, ambaye Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Hili swala la Dylan kutokuwa na ukaribu na babake ni swala ambalo limetrendi sana na limekuwa kila mara linazusha maswali kwa mafans wa Hamisa Mobetto, lakini pia wa Diamond Platnumz, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, lakini baadaye hapo katika kuona kama mambo yamekuwa shagala bagala hivi, hatuelewi. Tunaona pia Diamond hata kwenye birthday ya Dylan hakumposti Dylan, lakini kwenye birthday ya mtoto wa Tanasha alimfanyia hadi party, wakacelebrate pamoja akiwa mama yake mwenyewe, akiwa pia familia ya kina Diamond Platnumz na watoto wengine wengi. Lakini kwa nini haikuwa hivyo kwa mtoto wa Mobetto, namaanisha Dylan? Hata Dylan hakupostiwa na familia wala memba yoyote wa familia ya Diamond Platnumz, sio mama, sio wifi, sio nani yoyote yule hakumposti Dylan, unaelewa? Kwa hiyo imekuwa ikizua maswali mengi sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuwa kinazua maswali mengi ni kila ambapo Diamond Platnumz alikuwa akiulizwa kuhusiana na mtoto wake. Tuliona hata kuna interview ambayo alifanya na media yake mwenyewe kwenye kipindi cha The Switch, aliulizwa kuhusiana na mtoto, alipiga kona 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 kona, yani ni kama mama naye akiulizwa anasema mimi sidhani kama sasa hivi kuna haja ya kuongelea kuhusiana na mtoto. Yani kila mtu ana kona za aina yake ambayo wanapiga. At the first tulikuwa tunamtambua Dylan kama mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini hapo kati tena ikaja story ya kwamba pengine Dylan ni mtoto wa Billnass. Unajua tena watu wakazusha, lakini lisemwalo lipo kama alipo, mimi sijamalizia. So ilipozushwa hiyo ya kwamba pengine Dylan ni mtoto wa Billnass, watu wakaanza kucompare picha, wanafanana, sijui what and what, lakini baadaye Hamisa akaja kumake clear kwamba Billnass sio baba wa mtoto wake. Though mpaka sasa hivi wala hajaamua kusema baba wa mtoto wake ni nani. Hili ni swali ambalo limekuwa likikosa majibu kila wakati. Sasa hapo nadhani utakuwa umenielewa, naweza nikakuvuta mpaka kwenye story ambayo nataka kukupa siku hii ya leo kuhusiana na hicho hicho kisa cha Dylan Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Sasa bana, kwenye Trace Music Award walienda kama familia kama nilivyokuambia, walikuwa Diamond Platnumz, Mama Dangote, Zuchu pia alikuwepo, lakini wale watoto watatu Nasib JR alikuwepo, Tiffah Dangote alikuwepo, Nillan, lakini Dylan yeye hakuwepo. Watu kwenye mitandao wakaanza kuquestion, mbona Dylan hayupo? Mbona Dylan hayupo? Unaelewa eh? Hii kitu ikaenda viral sana, lakini hamna aliyekiongelea, sio upande wa Diamond lakini pia sio upande wa Hamisa. Cha zaidi tu ni kwamba Hamisa yeye alikuwa anasema mimi naona kama watu mnanitupia maneno sana au mnanifuatilia sana, kiasi kwamba alipost clip yake isiyohusiana hata na masuala ya mtoto, lakini ikapata kama viewers 1.5 million within 2 days. Sasa hivi ina siku tatu actually, ikapata viewers karibia 1.5 million. Ukijaribu kuangalia comment nyingi za ile post ambayo comment nyingi kwenye hiyo post ya Hamisa ambayo aliposti akiwa anaenda zake gym, ana share zake kuhusiana na marathon ambayo alikuwa anaifanyia advertisement, watu wengi wamekuwa wakiquestion na watu wengi wamekuwa wakimpa moyo kwamba usijali, mtoto anayekataliwa na baba, mtoto sijui anayekataliwa na nini, baadaye anakuja kuwa mtoto mzuri na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wakawa na rewind kuhusiana na interview mbalimbali za Hamisa ambazo zimepita. Hamisa alipokuwa anaongea kuhusiana na, aliwahi kuulizwa swali na akasema ya kwamba yeye mtoto ambaye anamlea, akimaanisha huyu mtoto wake wa kiume Dylan, anamwandaa kuja kuwa mwanaume bora. Unaelewa eh? Watu wengi waka question ya kwamba pengine anamuona kama babake sio mwanaume bora. Lakini Hamisa alikuja kumake clear kwamba no, mimi sijamtaja yoyote bana. Mimi nimemaanisha nataka kijana wangu baadaye akija kupata binti wa mtu, binti wa mtu aelewe kwamba huyu mwanaume ni bora. Ila sisi tulioenda Cuba tunaelewa. Yaani hiyo statement tumeielewa. Anyway, sasa dada wa taifa yeye akaamua kuliingilia kati. Mange Kimambi akaamua kuliingilia kati ili swala la Hamisa, Diamond pamoja na Dylan. Tunakumbuka kwamba kipindi cha nyuma pia tulishawahi kuambia kwamba DNA ilipimwa and mtoto sio wa Diamond Platnumz. Sasa this time Mange ameandika waraka mrefu sana ambao siwezi nikakusomea wote. Nitawapa tu yale mambo ambayo ni ya muhimu muhimu kama hints fulani hivi. Dada wa taifa alicho insist hapa amesema ya kwamba yeye ameongea na Hamisa and akamwambia Hamisa hii sio sawa kwa jinsi ambavyo Dylan anaishi, unaelewa eh? Anakuwa anaona wengine wana enjoy moment na baba, na hii mitandao pia ina keep things ya kwamba Babako ni fulani, alafu aone akiparticipate kwenye chochote chake, sio kwenye birthday, sio kwenye malezi. Lakini Hamisa yeye akamwambia hapana, pengine Mungu mimi amenipa uwezo ili niweze kumlea mwanangu kwa sasa hivi. As we know, Hamisa anafanya vizuri pia kwenye upande wa commercials, upande wa branding, upande wa vitu vingi sana, modeling na vitu vingine vingi, Hamisa anafanya vizuri. So akasema ya kwamba yeye anaona kama vile ni Mungu amempa hiyo hela ili aweze kumlea mtoto na hataki tena kupigizana kelele na mtu, yani hataki tena kelele za watu. Lakini baadaye Mange akaendelea kwa kusema ya kwamba mimi nikaona hii sio sawa, for the sake of fans na watu ambao wanakusupport kutoka siku ya kwanza, ni lazima hii DNA ifanyike, tena ifanyike publicity, sio kwenda kufanyika inasimamiwa na wanasheria sijui upande wa familia ya Diamond, sijui wanasheria upande gani. Hii DNA ifanyike sasa hivi, sio kwa kufichwa fichwa, iwekwe wazi ya kwamba tujue huyu Dylan ni mtoto wa Diamond kweli ama sio mtoto wa Diamond kweli, unaelewa eh? And majibu ambayo Hamisa alimpa Mange, alimwambia yeye yuko tayari kufanya, na wao familia ya kina Diamond Platnumz waseme ni lini, muda gani na ni nchi gani wanataka hiyo DNA ifanyike tena. Okay, so baadaye Mange akaja akamalizia kwa kusema ya kwamba Tanasha na Zari wanaweza kumsaidia Hamisa bila hata kumshirikisha Diamond Platnumz. Akasema ya kwamba kwa mfano Nasib JR mtoto wa Tanasha akifanyiwa DNA Kenya, alafu akaja akafanyiwa DNA Dylan, wanaweza ikaonekana kwamba je, hawa watu ni ndugu au sio ndugu. Hiyo itakuwa njia rahisi. Kwa hiyo akamalizia kwa kusema Tanasha, you can help Tanzanian solve this hata kesho. Wewe na Hamisa ni marafiki, kwa nini msitusaidie wananchi kumaliza huu mzozo? Kwenye post hii kuna comment karibia 3588, zote zikiwa zinasema ya kwamba ni vizuri hata kama baba hatomsupport mtoto wake, lakini ni vizuri kwa watu ama yeye Hamisa kuweka wazi ya kwamba mtoto aidha ni wa Diamond au si wa Diamond, ili kuepusha haya maneno yanayozuka kila kipindi, kwa sababu haya ni maneno ambayo yatakuwa yanazuka kila kipindi ambacho Diamond ataonekana na wale watoto wengine watatu, ama itakuwa ni kipindi cha birthday cha Dylan alafu Diamond Platnumz wala familia yake hawatomposti Dylan. Haya maneno yatainuka tena, unaelewa? Kwa ili kumaliza haya maneno, ili baadaye asije akaweza kumaffect mtoto pia, wanatakiwa wafanye DNA test ijulikane, wamalizane pia wao kama wao. And that's it kutoka kwa Hamisa, Mange, Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya Mama Dangote. Sasa tunasubiri tu ni lini ambapo hii DNA test itafanyika, kama hombi limeshatumwa ya kwamba Hamisa yeye amesema yuko tayari. Kwa hiyo sisi tunasubiri lini hiyo DNA test itafanyika. Tuko hapa Simulizi Arena, tutakupa updates zote bila kuchelewa. And thank you for listening.